Naam. Kwingineko, vyuo vya mafunzo ya uendeshaji vinafaa kurekebisha mitaala yao ili kujumuisha magari ya kielektroniki huku Kenya ikielekea kutumia magari ya kielektroniki.
Mkurugenzi wa kampuni ya magari ya Maridadi Motors, Eric Mwangi, pia ametoa wito kwa vyuo vya mafunzo ya uendeshaji magari kuanzisha kozi za ziada kuhusu magari ya kielektroniki ili kuboresha utumiaji wa magari hayo.
Mataifa mengi yameweka mipango mahususi ya kuingia katika utumiaji wa magari ya kielektroniki huku watengenezaji wa magari wakisema wana nia ya kukomesha utengenezaji wa magari ya kutumia mafuta kufikia mwaka 2025. Kuna zaidi ya magari 1,000 kwenye barabara za Kenya licha ya magari ya kielektroniki kutengenezwa miongo kadhaa iliyopita. Hali ya Kenya kulegea katika utumiaji wa magari ya kielektroniki imesemekana kuchangiwa na hofu ya kutokuwa na ujuzi wa kiufundi wa magari hayo, jambo ambalo Mwangi anaamini linaweza kutatuliwa na vyuo vya mafunzo ya uendeshaji magari.
Advantages that our learners have here in our environment is that we have access to all the vehicles. And one of the things we do is to give them an orientation, yeah, a basic orientation of how every vehicle functions. So we will let them see how an electric vehicle's engine looks like, the propulsion system, how the hybrid looks like, and how the normal vehicle looks like. Yeah? And then they will be able to have now the basic idea on how all these vehicles actually operate. We are still a very virgin market when it comes to electric vehicles. We need to do a lot of awareness. As you know, a vehicle is a high investment commodity.
Aidha, kuna vituo vichache vya kuweka kawi kwenye betri za magari hayo hapa nchini. Kampuni ya Kenya Power iko katika awamu za kwanza za kutoa zabuni kwa kampuni ya kujenga vituo hivyo, huku kampuni ya KenGen ikiwa pia imeonyesha haja ya kujenga vituo hivyo.
It is much more safer for a lot of Kenyans to rely much more on hybrid vehicles. Now, what the hybrid vehicle does is that as it is moving using the normal engine, yeah, it has like a generator that charges inbuilt batteries within it, so that at one point it can be able to switch off the mechanical engine that is using fuel to run purely on its electric system of propulsion.
Wataalamu wanaamini kuwa magari ya kielektroniki yatapunguzia watumiaji gharama ya hadi asilimia 40 ikilinganishwa na magari yanayotumia mafuta.
Because the battery technology is really, really improving. Yeah, the lithium batteries are becoming much more affordable, and we are looking into a future where almost every person, yeah, will be able to afford a full electric car while brand new, because a full electric car benefits you the most if you're able to get it as new as possible.